Wa darasa la 8 katika eneo la Thika, kaunti ya Kiambu, anauguza majeraha mabaya katika hospitali ya Thika baada ya mamake kumdunga kisu tumboni. Amini usiamini. Kulingana na mvulana huyo, mtazamaji, mama yake alimvamia na kumdunga kisu tumboni baada ya kugundua kuwa amevunja ndoo ya kuchotea maji. Madai ya mzazi huyo kumhadaa mwanawe vilevile yamekuwa yakisemwa sana na walimu wa mvulana huyo kwa jina Joseph Kamau, huku akidinda kumlipia fedha za chakula shuleni. Kumbuka ni shilingi 2 tu kila siku. Mwanahabari Mohamed Mahmoud na taarifa zaidi.
Huku hali ya masomo ikiendelea bila tashwishi yoyote katika shule hii ya Karibaribi mjini Thika, wanafunzi wa darasa la 8 wanashangazwa na kile kilichompata mwenzao Joseph Kamau ambaye kama desturi angekuwa ameketi hapa. Joseph anauguza majeraha hospitalini baada ya kudungwa kisu bavuni na mama yake. Kosa kuu alilofanya ni kuvunja ndoo. Wenyeji waliojawa na hasira walimtimua mzazi huyo kutoka nyumbani kwake. Mwanamke huyo alinusurika kichapo kutoka kwa majirani, huku mumewe akimtetea kwa kitendo hicho cha kinyama. Kulingana na nyanya yake, wazazi wake wamekuwa wakimpiga bila sababu na kupiga ripoti katika kituo cha polisi kabla ya wao kumwangamiza. Mwanafunzi huyo kwa sasa anaendelea kuuguza majeraha mabaya katika hospitali ya Thika Level 5. Mohamed Mahmoud, KTN Leo.